Naitwa Frati Lupembe as usual. Kama hauja subscribe channel yangu, basi usubscribe ili uendelee kupata taarifa nyingi zaidi kwenye channel yetu. Hapa utapata kila maarifa, maarifa ya fedha, maarifa ya ukuaji binafsi, lakini na maarifa mengine ya maisha. Leo nimekuja na topic ambayo ni muhimu sana kwako wewe na inaweza ikakusaidia kwa namna moja ama nyingine. Ni nazungumzia kuhusiana na vipindi ambavyo vimetengeneza watu walio stuck. Kwa nini watu wamestuck kwenye eneo moja, hawa move on, yani hawaendi mbele au hawaanzishi vitu vipya kwa wakati fulani? Kwa nini? Kuna kipindi ambacho tunaita mourning period. Mourning period ni tunazungumzia kipindi cha maombolezo. Ni aina ya vipindi ambavyo vimetengeneza watu ambao wamekuwa stuck, vimefanya watu wa stuck kwenye eneo moja na hawawezi tena kuendelea kwa sababu bado wanaendelea kuwa na maumivu ya kile kitu ambacho walikipata. Inawezekana kuna wakati fulani ulianzisha biashara ikafa. Inawezekana kuna wakati fulani ulianzisha mahusiano yakafa. Inawezekana kuna wakati fulani ulifiwa na mpendwa wako. Inawezekana kuna wakati fulani ulitegemea kupata kitu fulani na ukipata kwa bahati mbaya, au ulitarajia mtu fulani akusomeshe na bahati mbaya akafa. Ukaja ukapitia kipindi ambacho ukawa stuck, haujui ufanye kitu gani, haujui uanzishe kitu gani ili uondoke kwenye hilo eneo. Sasa ni eneo ambalo unatakiwa uzingatie sana, ni eneo ambalo unapaswa kuwa makini sana, au unapopita kwenye nyakati hizi unapaswa kuwa makini sana, kwa sababu imetengeneza watu wengi sana ambao wamestuck, yani hawaanzi au hawaendelei au hawaanzishi vitu vipya au hawaresume vile ambavyo walikuwa wanavifanya kwa sababu tu kuna kipindi ambacho walipitia maumivu au wanapitia maumivu ya aina fulani. Kwa hiyo kama na wewe ni mmojawapo, basi hii inakufaa na angalia kwa makini ili kusaidia kutoka hapo ulipo uwe bora zaidi. Kama umepata kupitia vipindi vigumu, inawezekana ukawa unajua ni kweli umepita kwenye huzuni kubwa, lakini haikuzuii ukishamaliza hivyo vipindi vya huzuni kwamba uanze vitu vipya au uanze kufanya vitu vingine na maisha yaweze kuendelea. Inawezekana kabisa uka move on. Nina jamaa wengi sana ambao wamepita kwenye vipindi vigumu, lakini baadaye wakakubaliana na zile hali na baadaye wakaendelea. Sasa ukipita kwenye gumu fulani au ukipita kwenye changamoto kubwa fulani, usitumie muda mwingi sana kukaa kwenye ile changamoto au kukaa kwenye kuomboleza ile changamoto. Angalia namna ya kuanza kutoka, isahau mapema, amini kwamba imetokea na hakuna namna utaweza kufanya, halafu baadaye uendelee na mambo mengine. Ni kama ulikuwa na biashara yako, sasa imekufa, unafanyaje? Unapoomboleza unasikitika, unatamani kila mtu ajue kwamba biashara yako imekufa. Inaweza ikaleta ubaya sana endapo utatumia muda mwingi kutaka kukaa kwenye hicho kipindi. Unataka ndugu, baba, mama, nani ajue, mjomba, dada, kaka, na uonyeshe masikitiko yako, na bahati mbaya inawezekana wasikusaidie kwa sababu inawezekana na wao wako kwenye hali za chini zaidi. Sasa ili uondoke mapema, unapaswa kukubaliana na hiyo hali. Ukishakubaliana nayo, uchukue measures za kuanza upya mapema zaidi. Hata kama umepoteza mpendo wako, inatakiwa uanze kufanya kazi zako haraka pale tu unapomaliza kipindi chako cha maombolezo. Kadri kipindi cha maombolezo kinapokuwa kirefu, ndivyo ambavyo shughuli zako zinasimama na zinalala zaidi. Ndio maana tunafundishwa kuwa na resilience. Hata kama upite nyakati ngumu ambazo zinakuwa ngumu kwako, lakini unapaswa kujua kwamba hayo yanapita na nyakati ngumu ni kwa ajili yetu. Kwa hiyo haina maana kwamba zikuweke kwenye hilo eneo kwa muda mrefu na hatimaye ukajikuta kwamba umekuwa stuck na hakuna kinachoendelea. Ndoto za watu wengi zimefia kwenye eneo hili. Kwa sababu gani? Kwa sababu wamekuwa na kipindi kirefu sana cha maombolezo. Kwa sababu tu kuna ndugu yake kafa, kuna ndugu yake akamempoteza ndugu yake kwenye ajali, amepoteza mtaji wote, basi hahangaiki tena, anaamini kwamba anahitaji kipindi kikubwa cha maombolezo zaidi kuliko kipindi cha recovery. Sasa recovery session ndio watu ambayo huwa wanakuwa stuck kwa sababu hawaamini tena kwenye kufanya kile ambacho walikuwa wanakifanya. Wewe usiwe mmojawapo, anza immediately. Amini kwamba maumivu yameshapita, halafu uanze upya. Usikae stuck, usiwe stuck kwenye hilo eneo, kwa sababu utafanya vitu vingi vilale. Kumbuka, hata kama umepita kwenye gumu, maisha yatatakiwa kuendelea.
Yes, umepoteza biashara, lakini utahitaji kula, utahitaji kusaidia ndugu zako, kuna biashara zako nyingine itakuwa ziendelee, kuna watoto itakuwa wasome. Kwa hiyo hauwezi ukaendelea kukaa kwenye hilo eneo ili hali kuna majukumu mengine yanakusubiri. Kwa hiyo hakikisha unafupisha zaidi hiyo morning session au morning period ambayo watu wengi imewafanya kuwa stuck kwenye maeneo ambayo wangeweza kuondoka kiurahisi kabisa. Niambie wewe, huwa unafanya kitu gani pale ambapo umepita kwenye gumu? Huwa unatumia muda gani pale ambapo unakuwa umetoka kipindi cha magumu? Huwa unatumia muda gani? Wewe tumia muda mchache kuingia kwenye recovery session, kwa sababu utakapotumia muda mwingi ndivyo gharama itaanza kuongezeka zaidi ya hofu na gharama za aina nyingine. Kwa hiyo hiki ni kipindi ambacho unapaswa kuwa makini nacho sana, na kama una ndugu yako, kama una jamaa yako, kama una rafiki yako au ni wewe mwenyewe, basi ni aheri umwambie kwamba atumie kipindi kifupi kwenye hilo eneo. God bless you. Hakikisha umesubscribe channel yetu ili uendelee kupata taarifa zaidi. Niambie ulichojifunza ili niendelee kuboresha video zangu.